Kitabu inasema hivi, kitabu ya Mwanzo 15 laini ya 7 inasema hivi, 15 laini ya 7 inasema hivi, 7. Inasema hivi, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Bwana asifiwe. Kutoka tukuje hii kanisa na tunapozidi kuendelea na kutoka utoke kwenye ulitoka ndio ukuje Nairobi hii tu. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, Mungu alikuleta na sababu njema. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna nchi Mungu alikutoa akakuleta nchi ingine. Nchi hii uliletwa na Mungu ndiposa urithi mambo ambayo pengine hata kwenu haijaionekana na mtu mwingine. Haleluya. Ibrahimu Mungu alikuwa ameamua na ametangaza ya kwamba ni lazima atambariki na atakuwa baba wa mataifa na atakuwa baba wa imani na atakuwa mwingi kama mchanga wa ziwani na pia atakuwa mbarikiwa na pia awe mwingi kama nyota za mbinguni. Hapa Bwana anamwambia ni mimi nilikutoa kwenu. I am the one who brought you out of your own family. Ni mimi nilikutoa kwenye umezoea. Haleluya! Ndio nikulete nchi ya ugeni uweze kuimiliki na uweze kubarikiwa na kuirithi. Bwana asifiwe. I want to tell the truth here. Nataka hapa mnisikilize. Kuna mambo unaonaga kwenu hamjuagi nini kinaendelea. Ulipokuja Nairobi hujuagi maisha yako kwa nini inaenda venye inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako area hii ama mji huu wa Nairobi muda mrefu sana, lakini bado they are life haiendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wengine bado wana struggle na hiyo roho inagojea wengi wakuje kukufa nayo na waachie watoto mashi. Tena nipa tumekataa kabisa. Mungu mwenye mali, dhahabu na fedha ndio Mungu tunaombaga. Haleluya. Na sasa nataka niwaambie hivi mchana wa leo tuko na revival next week na itaisha Sunday. Itaisha Sunday ambao tunaenda kuingia ya tarehe 23. Nitawaambia kitu moja. Bwana alipomwambia Ibrahimu hivyo, haleluya, Bwana akataka Mungu mwenyewe alipomwambia Ibrahimu ile maneno pale verse inasema, akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? How shall I know that I shall inherit all this? I want to tell you people, mostly evangelists, wale ambao niko nao nimeinua hapa pamoja na wale washirika niko na wao. Mahali tumefika, mwambie neighbor, we are in another level. Haya, hebu msalimie hiyo mwambie we are in another level. Na hii level ni lazima tujitume kwa hii level. Ibrahimu si Mungu amemwambia maneno mengi sana. Si amwambia ati utarithi, utakuwa mwingi kama nyota, kama nini na utabarikiwa. Na Ibrahimu as a smart guy and as a smart servant of God anamuuliza Mungu, how shall I know this will happen? Ni akina nani wanakuwa kuuliza hiyo Mungu maswali? Hapa mnakujaga tunatabiriwa. Unajua zaidi ya hiyo mambo unaona wewe, there is another certain levels za juu sana. Bwana asifiwe. Unajua wewe hujabarikiwa baraka inanuka wewe. Hebu nione hapa mtu anajua kuna kitu anafanyaga kimefanya ajulikane dunia mzima. Si usemaga umebarikiwa? Si hapa nikiuliza mtu kama amebarikiwa si atasema amebarikiwa? Si tumebarikiwa na ni kweli? But which kind of blessings? Wengine ni za vijijini, zile kuku unalisha hakuna mtu mwingine anajua unalisha kuku isipokuwa neighbor. Uko na hardware lakini hakuna mtu mwingine anajua uko na hardware. Uko na hiyo, uko na hiyo, uko na hiyo. How far have you gone? How far have you grown? Haleluya. Sababu hii kanisa venye inaenda, mimi nataka kusikia washirika wangu wakienea, sio tu kio ulimwenguni wa roho, hata huko nje. Haleluya. Wakirithi mambo na wakiretain in their life. Nayo hii maandiko inasema Ibrahimu akamuuliza, nitapata kujua aje? Uliza your neighbor, kuna mambo unahitaji kujua maishani ambao hujulikanaje? Kuna mambo ya maisha yako unataka kujua? Kuna punda za kwenu unataka kujua zilipotelea wapi? Wengine hapa wanafanyaka biashara zenye haziwafai hamjui? Yeni hapa kuna watu wamefanya biashara moja moja 10 na bado wanataka kuweka 11.
Why? Hawajaiuliza Mungu swali kuhusu maisha yao na kuhusu their career. Haleluya. Kitabu inasema nitapataje kujua? Kwa hivyo Sunday inakuja, kuna maswali ambayo umekuwa ukijiuliza muda mrefu, ya kwenu nyumbani, ya kwako, itajibiwa Sunday. Mwambie neighbor itajibiwa Sunday. Kwa nini kwetu tunagojekaga? Kwa nini kwetu tuko hivi? Kwa nini kwetu tuko hivi? Why are we poor in our family? Why are we this level? Why are we minimum, not maximum? Tuko minimum kila mahali. Tunafaa kuwa maximum. Haleluya. Nitapata kujua namna gani? Ye, maandiko inasema hapa. Sikiliza vizuri sababu ya next week. Next week utakuwa na revival na Sunday kuna watu maisha yao haitabaki the same again. Unanielewa vizuri? Ibrahimu akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia Mungu mwenyewe, listen here. Akamwambia, unataka kujua ehe, unataka nikuelezee ehe, unataka kufahamu mambo hii na hii na hii na hii ehe, ya kwako nyumbani, ya watoto kama wataenda mpaka university level. Myself, ngoja nikwambie, sababu mnaona kama mambo ingine. Mimi nataka kusomesha watoto na sio wangu tu, mpaka wa hii kanisa wengine up to university. Na siku moja mimi natamani kupeleka watoto wakasomee mpaka nje ya nchi. Through the church. And it is possible. How shall I know? Maandiko inasema akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Ndama wa miaka. Na mimi usiniambie watu hawezi pata ndama ya miaka 3. Ndama ya miaka 3 inaweza toka pesa ngapi wa leo? Oh? Hau ndirarĩrio gwathuka. Hapo siongelee siku imeharibika. Mungu chaka wa nako nini? Si unataka kujua mambo ingine? Si unataka kufahamu mambo ingine ya kibiashara, unafaa kufanya hii, unafaa kwenda huku. Si unataka kujua mambo kuhusu kurithi kwa mambo yako duniani? Mbele ya Mungu anasema sasa next week ambao tunaelekea, Mungu sasa ni Mungu hubariki. Tena nipe, atabariki watu. Bwana asifiwe. Damu ya miaka 3. Ehe. Hii ni unajua Sabbath Grace. Hii ndio ukijana ile kuruta mũciĩ wanyu igongona. Kwa hiyo ukaruta rĩ 2025. Sabbath Grace 2025. Eh? Nani mwingine anatamani kuinua ibada? Si niliinua mbele yenu hapa. I did so. I did a sacrifice here. Si nilitiza kanoni hapa. Si mlikuwa naye hapa mahali fulani. Ulicheka sana na ukakula mali yako ukaenda nyumbani kama umeshiba na hakuna kitu niliitisha mtu. Tell your neighbor, hebu msalimie neighbor mwambie madhabahu lazima iinuliwe. Haleluya! Ndio ujue mambo ingine, niletee ndama. Kwa hivyo Sunday ambayo inakuja, kama kuna maswali unataka kuuliza Jehova, usimuulize tena hivyo unafikiriaga. Ni ndama inaletagwa kwa Mungu ya miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba na kuna kitu najua. Ibrahimu alienda safari gani ndio apate kondoo? Alienda safari ya siku gani ndio apate kondoo? Alienda safari ya siku ngapi ndio kondoo ipatikane? Eh? After 3 days kufunga kula na kunywa. Na wewe umefunga muda mrefu sana, usiende kufunga kesho. Umefunga muda mrefu sana. Maandiko inasema alipofunga siku 3. Alipoelekea mlimani na akaacha punda na vijana pale, akaelekea mlimani sasa. Alipoona mlima ndio ule, akaenda safari ya mlimani. After 3 days aliona mlima akaelekea, kisu tu juu, kondoo ndio hiyo. Let me tell you, kuna line nilisema hapa after 3 days kuna kitu Mungu atafanya. Nimekuja kuona ya kwamba Mungu amenye anapeanaga kama sababu anatupenda. Tell your neighbor anakupenda. Haleluya! Kama kuna maswali haijaijibika maishani mwako, unajiuliza kwa nyumbani, ya kifamilia, ya kazi, ya whatever, mambo hiyo yote usikubali kufail again in life. Usikubali kufail in life. Maandiko inasema niletee ndama wa miaka 3. Na hii kanisa, unajua hii mambo nimeitia watu wengi sana. Nimeitania mpaka online. Na utaona madume hapa. Na utaona mabuzi hapa sasa. Watu wakitaka kuuliza. Unajua ni 2023 na itakuwa 2023. Ni siku ya kufungua mwaka wenye hujaiona. Ni ya kufungua zile baraka tumegojea muda mrefu. Haleluya. Mbuzi mzuri chairman, sababu umeichinja mbuzi. Mbuzi ama kondoo. Mzuri. Mimi yangu nilipoitishwa hapa na Canon wakati mliona nilitoa 8,000 hiyo bahasha. Hiyo ni Inaweza kuliwa na wanaume wafurahie. Chairman, kondoo mzuri nidhani ni 8,000 hapo. Mimi niliona 8 na ikakubalika mbele ya Mwenyezi. Na 8,000 hata 10 hata 20, Mungu wetu mwenye tunaombaga kupeana sio shida, bora imani. Toro sio ni kugenda witiki. Hatuwezi shida kwa maisha ya kuombea kazi yako. Hau uliza Mungu swali, nipitie njia gani? Na utaenda mbele yake na maheshima. Wewe huoni niliinua ibada ya kondoo, kuinua tu ibada ya kondoo hapa. Nadhani madhabahu ilikuwa wapi wakati huo? Nilipiga wapi magoti? Hapa. Nilipiga magoti hapa. Kondoo ilinena kunena, ndio unaona sasa hii uwanja tunafuka na kiburi pale. Hiyo sio kitu huko. Salimia mwambie sio tu hivyo. Hey. Hey. Lazima ujitahidi. Na nataka nikuombee jioni ama leo nikienda kumalizia. Nikuombee Mungu mwenye upeana makondoo. Ndaiga ũguo tondũ rĩrĩ, kama umekuwa ukisumbuliwa na matoleo madogo madogo, na hii sasa. Na hii sasa kondoo. Na hii kondoo nimekwambia kondoo ya kukula mzuri inaweza kuliwa na mtu afurahie kama Jehova. Yangu nilitizwa hapa 8,000 na kenye nilipata mimi. Unajua nimekuwa katika process ya kuvumilia mimi kutoka tarehe 25 December last year. Hii kuna vitu mlinipea hapa, imagine Mungu akakataa zikuliwe na sikataa na akakataa. Katika mahali nikasema sababu sitaki kusikia kama sanamu nikatupe. Mungu akaniambia usitupe. Namba 2 usifanyie kitu kingine. Namba 3 ikae hapo. Na imesumbua bibi yangu. Hii wewe wajoserea ukinyita mwisho na indo ci haria ndĩrona nĩiragia mũndũ. Last week but one ndio Mungu akaniambia I was testing that family. Wanaweza vumilia kiasi. Tunaweza vumilia kiasi. Ngoja nikwambie. Nasikia watu wengine wakisema haoni Mungu huku. Ngoja nikwambie, Mungu akiamua kutesti wewe kuvumilia kwako, hamutacheka. Shida ya wengine tu ndio kuvumilia hawanaga. Wengine waliongeza chini kitambo. Ni hata unajua kuna wengine wanakujaga Emmanuel wakisema kukiendelea venye kunaendelea, kuitishwa pesa, kuitishwa pesa, kuitishwa pesa na namba 2 sioni Mungu, sioni Mungu. Hey, na kabisa hii kanisa nitaondoka. Ngoja nikwambie, matunda ya kuvumilia imeongezwa chini na huko kwa barabara. Kwa kanisa nikamira rĩngĩ. Orio nĩ kĩthĩna, ndiona Ngai. Ogwetere utangojea Mungu na ufanye venye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa hizo zote, maandiko inasema hakukuwa na lingine. Aliinua ibada ya maswali ya swali, na Mungu si alimjibu. Na pale 22, Mwanzo 22, hapo yote 22, hapo ndipo aliambiwa finally, finally I want to do, nataka kufanya mambo sasa. Take your own result. Ameitizwa kondoo, mbuzi, nini, ndama, hiyo mambo yote na ni miaka tatu tatu. Na finally akaambiwa, finally the final exam ilikuwa give you your son. Nipe mtoto wako. Hey, neighbor, hey. Msalimie mwambie, hey. Mimi nataka nikuondolee laini ya kufanyaga mambo venye wewe unataka wewe mwenyewe. Biashara wewe unaona wewe. Wengine hapa mnafanya biashara, mnafanya zile biashara ambazo haziwafai. Mimi niliingia kwa welding na nilitire na welding. Finally, wengine hapa nikosa kujiadhari kama mchungaji, mtazurura na staki. Na wengine mnazidi kuzeeka, miaka inazidi. Bwana Yesu asifiwe. Geni watoto wetu lazima walainishiwe maisha. Na maandiko inasema aliitishwa nini? Vitu tatu. Ndama. Sasa wewe hapo uchague kenye utaenda kupata, uchague moja. Imeandikwa mingi ndio ukachague. Akamwambia nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3. Wewe ukaona togo na kiwe. Wewe utaona kama utaona nini? Na sisemi Sunday ingine, next Sunday. Na najua Mungu tu tunaombaga hapa tunaombaga. Tukimwamini atafanya mambo yote. Otherwise nataka maisha yenu. Mimi siwezi kubali kama mchungaji. Maisha yangu inaposoka yako imekwama. How? Like father like. Like father like. Eni. Ukiona kuna mambo anafanya nafanikiwa, fuata mwendo. Leo niba fuata mwendo tukienda. Na si haya, si Mungu ataonekana. Hapa kuna wamama ambao bado mahali haijapelekwa kwao. Kuna watu bado wana struggle na school fees. Kuna watu bado kama una struggle kwa primary na je university. Ni lazima Mungu atupe jawabu ya kwenye mambo yetu iko. Haleluya. Ibrahimu aliitishwa mwana wake finally akakuwa mwingi, akazingirwa, neema ya Mungu kaonekana. Namba 2, kuna wenye ambao hawajai achanishwa na ukoo wao. Ukoo fulani.
Ni kwa hivyo kama wewe unataka wewe kuna jina inakusumbua, kuna mambo inakusumbuaga ya ukoo wa kwenu. Ukoo wa kwenu. Mimi mnapo niona hapa nimezaliwa boma fulani, but I have already disconnected with them. Na ninawapenda. Wananionaga wananiuliza, wewe bado ni wetu kweli? Yeni, I did what it is supposed to be done. Ezekiel 16 verse 1. Mtoto akazaliwa na mzee Muhiti na mzee Muamori na mama Muhiti, na wote wawili walikuwa Wachina na waganga. Maandiko inasema namna gani? Mungu akasema kumekosa kuona mtu wa huruma ainue ibada akate huyu mtu ikitovu, huyu mtoto asiige iboma. Aye akafanikiwe na akaendelee. Tena waliba lazima tufanikiwe. Haya, msalimie mwambie lazima tufanikiwe. Mtu ako na imani anaweza pata kondoo wiki inakuja. Tena wite naona imani, nataka tu imani. I want you to do the business you are supposed to do. Wewe msichana, wewe msichana. Wasichana wenye niko nao hapa kanisani ni vijana. Siku ya kuoa ikifika, don't try kuambiwa na laini ni yule. Usikubali. Mungu ananena sikatai, lakini inua ibada Mungu akuhakikishie. Ni yeye. Ni laini ni mzuri, sinaongea kanisa Jehova, lakini inua ibada. Si Mungu alimwambia Ibrahimu nitakubariki. Finally akainua ibada. Ndio mambo yahakikishwe na Jehova. Haleluya. Hiyo plot yako, hiyo maisha yako ambayo uko nayo, sitaki usumbuke tena. Ni Sunday na ndio siku ambayo itakuwa ya ajabu ya kuinulia hiyo mambo maibada ya maswali na maibada ingine ambayo ungetaka na kukatwa vitovu. Wengine wanafaa kukatwa vitovu. Usiige fulani, uige Jehova. Maisha ibadilike. Wake up where you are now. Rĩu ndaria cia gatũrũme rĩ, ngiri inyanya ikĩrĩ, 8,000. Haya, ya, tena hiyo neighbor itapatikana tu sababu ya Mungu. Unajua hiyo maibada kuna chairman, hiyo maibada kuna watu wameiweka bahasa mamia mbili na ni mzuri, mamia tano, nini mambo hiyo yote. Mungu hasemi venye unafikiria. Anapoamua ni kondoo ni kondoo, hapo kuna dume, kuna kondoo, kuna mbuzi, uende uangalie utataka kuuza Mungu zaidi namna gani. Wengine watakatwa vitovu. Haleluya. I don't want you to loiter in the world. Nataka Mungu akushikize njia iliyo yako ukielekea kwenye unafaa. Ama mimi ndio niwe full time minister. Hapa Mungu aliniitisha nini? Elfu nyingi sana. Hey, kwanza akaniambia tengeneza kibao, hata kama kiliibiwa kibao ya kanisa ikakiweka pale na mambo ikabadilika. Mimi nataka tuamini na wewe, sababu bila hiyo maibada kuna kuzunguka. Haleluya. Na wengine hapa wanafanya tu biashara wafanye, angalia hata hawafanikiwi. Hiyo roho lazima iwawe na ni lazima ifikishwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona mtu ako na imani ya kwamba kondoo inaweza patikana. Na nimesema Ibrahimu aliipata within 3 days. Na Mungu akasema after 3 days kuna kitu Mungu atatenda. Naye akikupa, kumbuka ni ya ibada. Kumbuka ni ya ibada. My God will come to your life. Usipate 10,000 hivi kinakuja. Kwanza kusema ati mimi sitabebwa kama mjinga, nitaweka biashara ya serious saa hii saa hii. Sasa wewe utaweka, utavuka tu tukiona. Inawacha na kilikuwa tumewekaga. Sasa hii nikiomba watu watapewa mabuzi na watapewa makondoo na watapewa kile mang'ombe maeru matweti na mathate. Rĩu thĩna wa andũ amwe wa mũgani wakwa Ngai kwĩ mũrũ wa tĩra Sunday e kwao ako nyumba ndeinũkire baba imamu ni arabatarire maimamu ali kwani hakuhitaji mande hiyo mali Mungu atapeana na anapoipeana ti nayo wema Mungu utaoneka. Hebu inua mkono juu namna hiyo na uweke mikono venye unalisifu kitu. My friend, weka mikono yote juu miwili. Weka mikono yote juu miwili. Hii ibada ya Sunday ni ya muhimu na revival itamalizia na hiyo ibada. Na mimi sitaki mtu wa Mungu nikutanage na wewe ukitafuta kazi na huko. Hapana. Ama mtoto wako ukimtafutia kazi kwa maofisi, Mungu mwenye amefanya asome ampe kazi. Sitaki struggle. Hiyo plot yako uinulie ibada ya kondoo sasa ikubalike. Uanze kuzidi kuzunguka na watu wa kukomboa. Neema ya Mungu utaoneka, haufai kuzunguka. Plot yako inafaa ipendwe na watu kupitia Jehova through that connection. In the name of nataka uinue mkono juu. Na usijali sasa uko namna gani. We my friend. Mimi niliamka siku moja bila pesa, by saa 4 nilikuwa na 43,000. Hey, mimi najua Mungu wangu ni Mungu na atatenda na atakuja. Sunday watu inue maibada. Hii kanisa nataka by wakati wa harambee ufike, milango ingine milango ifunguke. Isipofunguka ni shida kubwa sana. Na inapofunguka pesa utale. Kama yangu imefunguka na maisha imekuwa mazuri, what about you my friend? Lazima hata wewe boma yako tuijulie hali na maisha yako ijulie hali. Jehova anasema ni asante kwa watu wako.
Tunapoenda kumalizia ibada ya leo, Ibrahimu ndio aenee nawe baba wa mataifa, naye baba wa imani maishani mwetu. Maandiko inasema akakuuliza swali moja, na wewe ndio ulikuwa umemwambia atarithi na atakuwa mwingi, na ukamtoa kwao nyumbani ndio afanikiwe. Jehova, tuko Nairobi, wengine hapa wamekomboa manyumba ambao ni ya wenyewe, ambao wanafaa kukaa kwa muda pale, waondoke waende kwao, wengine wakuja wakomboe zile nyumba pia. Jehova, kuna roho inaibanga watu siri ama inawajivitia. Mtu anakaa nyumba ya wenyewe miaka 10, 12, hata wengine 15. Dakika ya mwisho wanarudi kwenye walitoka, kama kwenye ulitoa Ibrahimu umpeleke kwingine akaenee. Jehova, naombea washirika wangu, sababu kesho inakuja. I know tomorrow is coming. Na tomorrow sio ya kesho, future ya mtu itamkuta tu. Jehova, sitaki Nairobi kukaa bila washirika. Watu wote wameshindwa kulipa manyumba wako nyumbani. Jehova, nawaombea kibali. Jehova, nawaombea breakthrough. Na kama ni njia ya kondoo, mbuzi na ndama itafungua njia. Kama venye umetuambia Bwana, sababu swali lingine hatulizagi na mdomo ama hatulizagi physically, tunaulizaga katika ulimwengu wa roho. Huyu dada anajua kuna biashara anafaa kufanya na nawiri, apate gari maploti yake mpaka ajenge magorofa. Huyu ndugu Bwana, boma yake iwezi endelea venye endelea, kwingine hakunawiri na hakuendelei. Ni sababu hajaijua njia ya ukweli na kwenye ambapo atafanikiwa. Naomba saa hii sababu wewe ni Mungu ambao uliniita na unanipenda Jehova, ambao ulinipea kondoo wakati nilihitaji. Oh my God, hautaki wrong kufanya mambo makuu. Ingia maisha ya huyu mzee, ingia maisha ya huyu mama. Hiyo kondoo Jehova, hiyo mbuzi, hiyo ndama, oh my Lord, riba shikari babo. Jehova, ulipata kwa Ibrahimu, kamwambia sija mtoto Bwana, kamwonyesha kondoo kichakani, akachukua kainua maibada. Jehova anafungua mbingu leo. Riba shakari babo. Rima shakara baburia. Mbingu ya kila mtu ikafunguke sasa. Ikafunguke Bwana. Kawape madama, ukawape makondoo, ukawape mbuzi. Tunapokutana hapa Jumapili, utumwa wote lazima ufike mwisho. Lazima ufike mwisho. Kuishi maisha isiyo yetu Jehova, lazima iondokee watu wako. Oh my God. Hii sababu wewe ni Mungu. Ulipe Ibrahimu kondoo, ulimwezesha kupata madama ya miaka 3, sio bei rahisi. Huri Masaya, lakini uliweza kuipata na akaweza kuinua maibada. Jehova, jioni ya leo watu wako wanapoondoka, milango ya fedha, oh Jehova, na unapowabariki Jehova waongeleshe, haitakuwa ya mambo mengi Bwana. Wengine watakutwa na hiyo pesa Jehova, wakiwa na mahitaji tofauti na wamekutwa na mambo kama hayo, hawa wakakosa kuinua maibada, wakaona kama watajifinyilia wenyewe. Naomba jioni ya leo tunapomalizia hii kanisa, wanapoenda manyumbani, Jehova ukawaaminie madama, ukawaaminie maboze, ukawaaminie makondoo. Harabaganda rabaganda, mwenye hajaishika 8,000 na mkono yake atashika huo muda, mwenye hajaishika 10 atashika huo muda, 20. Wimashakarababo, mwenye hajazoea pesa mingi Bwana Jehova na akazipate. Kitu nakemea ni roho ya kuanguka mtihani. Kitu nakemea kabisa ni roho ya kuanguka mtihani. Wewe mkiwa wameanguka muda mrefu, sasa ni maskini, sasa wanaomba, sasa wanaondoa huruma na bado watini watu wako. Hiyo roho ya uslaveness, hiyo roho mwokozi ya hardship river, ni hivi kitu naenda inafika mwisho. Ni hivi kitu naenda inafika mwisho. Naomba ubariki watu wako. Naomba ubariki watu wako. Teremsha, teremsha. Umesema after 3 days kupitia mnabii kuna kitu utatenda. Naomba uwape Jehova. Naomba uwape. Sunday ijayo hakuna mtu ataogopa akija kanisa hili, sababu atakuwa amebeba uwepo, atakuwa amebeba kondoo, atakuwa amebeba mbuzi, wengine atakuwa amebeba ndama. Ni sababu wewe ni Mungu. Na kutoka hapo Bwana, maisha itabadilika, watoto wetu maisha itabadilika, boma zetu mambo itabadilika, neema yako itazidi kuonekana. Asante my Lord. Thank you Jehovah for hearing me and releasing whatever you require. In the name of Jesus. Rambaganda. Rebaganda.
Hey, Master Jehovah.
Heri masa.
Hey, Rabbi.
Hey.
Hey, Jehovah.
Niguo.
Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Bwana asifiwe. Kupitia hiyo imani na maombi imeombwa, Mungu amesema mbingu limesikia na linashangilia sababu hiyo ufunuo. Hora Ngai makofi mega. Yeni. Maandiko inasema when you shall know the truth it will set us. Mungu anasema anafurahia akiwa mbinguni, mbingu linafurahia na Mungu anasema ya kwamba kupitia mnabii wake mema itatende.